Marhaba biku mtazamaji, mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Jumatatu 15 Mei mwaka wa 2023, siku moja tu baada ya kuwatakia wazazi wetu wa kike heri njema za siku yao ambayo ilikuwa Mother's Day, eh? Na wengine wakawa wanalalamika, wanasema mabibi, yani wanawake walioolewa wamegeuza siku ya Mother's Day iwe siku yao, lakini kwa bahati mbaya wanaume walikuwa wamesema siku hii ni ya mothers not ya wives. But hamna hamna, ni matumaini yangu ya kwamba angalau ulinunulia mamako zawadi, ulimpatia kakitu, ulimuonyesha that love she deserves, kwa sababu bila wao tusingekuwa hapa tulipo. Karibu sana siku hii ya leo. Jina langu ni Salma binti Athmani, bila kusahau kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu na kuomba uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification ya video nitakazokuwa nazi upload hapo moja kwa moja. Na sasa na furaha ya kwamba tumefikia subscribers 500 na tunaelekea 1000. Kwa hivyo nawaomba muweze kusubscribe kwa wingi na kushare kila video nitakayo i-upload hapo. Siku hii ya leo tunazungumzia rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Arap Ruto. Rais William Ruto jana usiku alikuwa na mazungumzo na waandishi wa habari mara ya kwanza kabla ama baada ya kula kiapo kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Zile siku 100 ofisini, ndio jana akawa na kikao na waandishi wa habari. Mambo mengi aliyozungumza pale Daktari Ruto, yale ambayo wengi waliyatarajia, na kuna mambo ambayo pia vile vile Wakenya wengi hawakuyatarajia. Na mambo ambayo tutataka kuyazungumza siku hii ya leo kuna kama vile bidhaa kupanda, ongezeko la ushuru na mambo mengine mengi aliyokuwa anayajibu. Japokuwa kuna vile ambavyo Rais Ruto hakuweza kuhitimisha ama kuhakikisha kwamba Wakenya wametosheka na majibu yake, lakini mengine tunasema ni vitendo, kwa sababu kwa mfano bidhaa ya gasi alikuwa amesema ya kwamba ifikapo mwezi wa 6, yeye mwenyewe alitamka, nafikiri ilikuwa sherehe za Mashujaa Day zile zake za mara ya kwanza kuwa rais wa Kenya, alipoahidi ya kwamba gasi itakuwa 300 hadi 500. Kwa hivyo ilikuwa ni hapo katikati, either 350 hadi 450 ama 500. Lakini jana akasema ya kwamba hali hiyo haitawezekana kwa sababu ya mambo ambayo aliyataja katika kikao hicho na waandishi wa habari. Vile vile pia kama nilimsikia vizuri, Rais Ruto aliomba msamaha wa Kenya kwa kile alichokiita kama uzembe wa wale maafisa wa serikali yake ambao wako kaunti ya Kilifi kwa jambo ambalo lilitendeka Shakahola bila wao kujua mpaka maafa yakafanyika kule. Kwa hivyo Wakenya jana aliwaomba msamaha. Kwa hivyo waambiwa tusamehe, tunaambiwa tusamehe mara 70 nafikiri na 7 kama Biblia inavyosema. Kwa hivyo Rais Ruto jana aliomba msamaha kutokana na hilo na akahakikishia Wakenya kwamba kila aliyehusika kwa unyama huo atachukuliwa hatua kali ya kisheria, na vile vile pia kuna mambo ambayo ameyapanga na kuyaratibu kuhusiana na swala zima hilo la Shakahola. Sasa basi tunazungumzia Rais William Ruto afichua sababu ya kuongeza ushuru wa mafuta kwa asilimia 16. Rais William Ruto alisema hatua ya kuongeza VAT kwenye bidhaa ya mafuta ni kuziba mianya ya watumiaji walaghai na kuipa serikali mapato zaidi. Hiyo ndio sababu yake ya kwanza. Rais alisema pendekezo hilo la washauri wake wa kiuchumi litaipa serikali shilingi bilioni 50 pesa taslimu za hapa nchini Kenya. Ruto pia alikanusha madai ya Kenya kusukumiwa presha ya kulipa deni la IMF. Rais William Ruto ametetea uamuzi wa serikali yake wa kuongeza ushuru wa thamani ya ziada VAT kwa bidhaa za petroli kutoka asilimia 8 hadi 16. Katika mahojiano ya pamoja na wanahabari katika ikulu ya Nairobi Jumapili Mei 14, Ruto alibainisha haja ya kuwauzia upya VAT kuhusu mafuta, akisema hatua hiyo ni kuziba mianya ya watumiaji walaghai na kulipa serikali mapato zaidi. Kuipa serikali mapato zaidi. Kulingana na kiongozi wa taifa, serikali yake mnamo Agosti mwaka jana ilipata ahadi ya shilingi bilioni 900 kwa barabara za Kenya na vile vile ambazo wamejaribu kuipunguza kwa kusimamisha baadhi ya barabara ambazo hazikuwa zimejengwa.
Alivyonukuliwa hapa, lakini bado tunasalia na takriban shilingi bilioni 600 ambazo tunapaswa kusimamia. Ikiwa nitalazimika kukamilisha barabara hizi, ninahitaji pesa za ziada kufanya hivyo ili kubadilisha mpango mzima. Kwa hiyo nimesema tuongeze VAT kwa asilimia 8 kwa sababu kuwa na viwango vya tofauti vya asilimia 8 na 16 kunaleta tatizo la uadilifu. Watu wanaitumia kama shida ya kudhibiti nambari, akasema kiongozi wa taifa Daktari Ruto. Rais Ruto pia alisema pendekezo la timu yake ya washauri wa masuala ya kiuchumi kuongeza VAT kwa bidhaa za petroli itaipa serikali yake shilingi bilioni 50,000. Hii asilimia 8 tunayoongeza itatupatia takriban shilingi bilioni 50 na kuanza kushughulikia tatizo la barabara katika nchi yetu. Lakini ili kuweka sawa, nimeondoa kwa mafuta yale yale asilimia 3.5 ya tozo ya maendeleo ya barabara, 2% ya IDF na kuondoa asilimia 8 ya VAT kwenye gesi. Nimeondoa ushuru mwingine 14 kujaribu na hata ili tuwe na bajeti iliyosawazisha, aliongeza Rais Ruto. Na vile vile katika mahojiano hayo pia alipuuzilia mbali madai ya shinikizo la serikali ya Kenya na shirika la fedha la kimataifa IMF ili kulipa deni linalodaiwa na mkopeshaji huyo wa kimataifa. Hayo ndiyo yaliyojiri jana katika mazungumzo hayo na waandishi wa habari alipokuwa anahojiwa Daktari William Samoei Arap Ruto. Je, katika mahojiano hayo na kuuliza wewe mtazamaji wangu, unahisi ya kwamba Rais Ruto alikuwa mkweli katika mazungumzo yake hapo awali na katika kutetea mazungumzo yake siku hiyo ya jana alipokuwa akihojiwa na waandishi wa habari? Kuna tweet hapa ya runinga moja humu nchini, Citizen TV kama nitaitaja, alisema ya kwamba inasema hivi: President William Ruto, coming into office, I had to cancel the borrowing of about 300 billion shillings that the intention was to borrow that would have taken the country down the cliff. Many of the subsidies that were being dished left, right and center, I had to recognize the whole budget because we found country headed and sliding into bankruptcy. Kwa hivyo anasema ya kwamba kulingana na yeye, hayo aliyokuwa anayatarajia na aliyoyakuta katika serikali hii ya Kenya ndiyo aliyomfanya mpaka ikafikia VAT anayosema. Na hapa kuna baadhi ya inaitwa nini, maoni ya Wakenya baada ya tweet hiyo ya Citizen TV. Mmoja anajiita Maju Alon anasema hiyo ni uongo na siasa za wizi. Mwingine anasema how sure, hii si uongo. Steve Mburu anasema hii ni uongo kabisa. Na ameweka picha pale ya kwamba inatamausha kwa sababu ni picha ambayo hey, Wakenya na Twitter. I am right there with Mr. President. Mwingine amemsupport, mwingine anasema then went ahead and borrow 500 billion. This man is a living lie. His Excellency the President cancelled government financial wastage by those entrusted with responsibilities of CEOs, parastatals to stop tourist expedition and also MPs and MICs benchmark towards and hidden exploit. Kwa sababu wengine wanasema ya kwamba kuna mambo mengi ambayo Rais Ruto ameweza kuyafanya katika hili taifa ambayo si ya msingi, kama vile utapata kuna jopo fulani linaundwa, jopo hilo ni Wakenya wanalilipa kutokana na ushuru. Utapata sijui nini wabunge, MCAs, wawakilishi wadi wameenda sijui Mombasa kufanya nini, wameenda wapi. Kwa hivyo hili ndilo jambo ambalo Wakenya wanalizungumzia. Kufikia leo sukari robo ni shilingi 60 kutoka shilingi 40. Hiyo ni mabadiliko tu nafikiria ya siku tatu ama mbili hivi, ambapo kutoka shilingi 40 mpaka kufika 60. Mafuta yote yamepanda usiku wa kuamkia leo, that is tarehe 14 usiku wa kuamkia leo tarehe 15. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo yataathiri mwananchi wa kawaida. Into brackets, kulingana na Rais Ruto alikuwa anawaita hustlers, na moja ya yale matakwa ama katika zile ahadi zake alisema atahakikisha kwamba yule hustler amekuwa katika maisha mazuri, kwa sababu ataanza na yeye. Tunaanza na bottom up, tunaanza na chini kwenda juu, lakini kufikia sasa mambo yanaenda sivyo ndivyo.
Pale kwa gasi aliposema wanaotumia gasi wengi ni wale kina mama, na hadi kufikia kwa unga, kufikia kwa mahindi, tunatarajia pia bidhaa ya unga kupanda. Kufikia hadi sasa mambo ya sukari na mafuta yakipanda, lazima kila kitu kitapanda, kwa sababu tunatumia mafuta kufanyia vitu vingi. Tunatumia kawi, wizara ya kawi ni imesimamia vitu vingi katika uzalishaji na ukuzaji wa vitu katika taifa hili la Kenya. Una maoni gani kuhusiana na vile taifa linavyoenda na uongozi wa Rais Ruto kufikia sasa? Tuseme miezi kadhaa imepita sasa tangu kuapishwa kwake kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, ikizingatiwa ya kwamba Rais Ruto alikuwa na tajriba ya uongozi na ndio maana Wakenya wengi wakampatia kura kwa kumwamini ya kwamba amekuwa naibu rais kwa miaka 10 katika serikali hii anayoiongoza kama rais na naibu wake akiwa Rigathi Gachagua. Unaweza kudondosha maoni yako hapo chini ya hiyo video moja kwa moja na tukaweza kujadiliana na kuzungumza kama Mkenya mlipa ushuru, Mkenya mpiga kura na Mkenya anayekandamizwa kwa sasa, kulingana na maoni ya Wakenya wengi, kulingana na maisha na hali halisi.